Mmoja ya mitume wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao waliopambana na fikra za kipotofu, waliopambana na fikra za kijinga ni Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Alipambana mno. Aliishi katika jamii, aliishi katika mazingira ambayo watu wake wote wanaabudu masanamu. Watu wake wote wamekuwa na ile fikra ya kuona kwamba masanamu ndiyo miungu yao. Kila kona kumejaa masanamu, kila kona kumejaa hivi vimiungu vidogo vidogo ambavyo ni masanamu, na watu wanaabudu. Hakuna nyumba isipokuwa ile nyumba ina sanamu, watu wanafanya ibada. Yani kama ambavyo kwamba hakuna nyumba ya Muislamu isipokuwa kuna sehemu maalumu ambayo ameitenga kwa ajili ya kufanya ibada, ameweka mswala wake pale. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika zama za Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam, kwamba hakuna sehemu isipokuwa ilikuwa imewekwa Mungu na ambaye ni sanamu. Na ni mjadala ambao uliokuwa mrefu baina ya Nabiyullah Ibrahim na wale watu wake. Nabiyullah Ibrahim aliwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo alipowaambia kwamba ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun, haya masanamu ni nini nyinyi ambayo mnayaabudu? Majibu ya wale watu wake yalikuwa ni kwamba qalu wajadna abaana laha abidin, bwana, tumewakuta baba zetu wakiabudu haya masanamu, tumewakuta baba zetu wakiabudu haya masanamu. Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam akawaambia, qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi na baba zenu mlipotea. Sasa nawaonyesheeni njia ambayo ni sahihi. Tizama kijana ambaye aliyejitambua, kijana ambaye aliyepevuka. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hapo anasema kwamba walaqad ataina Ibrahima rushdahu. Alipevuka huyu Nabiullah Ibrahim, alipevuka kifikra, alipevuka kiakili. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mwongozo, na ndipo alipoanza kuzungumza na watu wake. Majibu yalipotoka kutoka kwa watu wake ya kwamba tumewapata na tumewakuta baba zetu wakiabudu haya masanamu, Nabiullah Ibrahim akawaambia laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi mlishapotea pamoja na baba zenu. Wale watu wakamwambia ajitana bilhaqi am anta minal la'ibin, sasa kama sisi tulikuwa tumepotea pamoja na baba zetu tulikuwa tumepotea, je, wewe umetuijilia na haki ama na wewe pia ni katika wale wale ambao wanaocheza na akili zetu? Yani wewe je, unayo haki ambayo uliyokuja nayo ama na wewe ni katika wale ambao wanaocheza na akili zetu? Nabiullah Ibrahim akawaambia qala bal rabbukum rabbus samawati wal ard, Mungu wenu Mola wenu si haya masanamu, Mungu wenu ni yule ambaye aliyeumba mbingu akaumba na ardhi. Alladhi fatarahunna, ambaye aliyeziumba hizo mbingu. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi ni shuhuda wa hilo. Na wapa ushuhuda wa kwamba hayo masanamu ambayo mnayoyaabudu nyinyi na ambayo mnadai kwamba mmewakuta baba zenu wakiabudu, hiyo siyo miungu ya kweli. Mungu wa kweli ni yule ambaye aliyeumba mbingu akaumba na ardhi, na mimi ni shahidi juu ya hilo. Kisha tizama kijana huyu akachukua maamuzi kwamba qala la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na wataimu tu, mtakapoondoka mtahakikisha haya masanamu na ya vunja vunja. Anawaambia si kwamba ni dhamira ambayo aliyokuwa nayo moyoni ameificha, la, bali baada ya kueleza upotovu wa yale masanamu, baada ya kueleza upotovu wa fikra waliokuwa nayo, akawaambia kwamba tallahi la akidanna asnamakum, mtakuja kuyavunjavunja haya masanamu yenu, lakini baada an tuwallu mudbirin, pale mtakapoondoka. Na ndicho ambacho alichokifanya Nabiullah Ibrahim, faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Akayavunja yale masanamu yote. Ikisha ile zana ambayo aliyokuwa anaitumia, Qur'ani imeita ni judhadhan, ni shoka ha? Lile shoka baada ya kumaliza lile zoezi la kuyafyeka yale masanamu yote, akaenda akaweka shoka kwenye bega la lile sanamu kubwa. Lengo nini? Kwamba la'allahum ilayhi yarji'un, kwamba hawa namna walivyokuwa wajinga watarudi kwa lile sanamu. Na ndiyo target ya Nabiullah Ibrahim, kwamba watakapouliza nani ambaye aliyewaua hawa miungu wetu, jibu litakuwa rahisi kwamba angalieni ambaye amebeba shoka ni nani? Ni sanamu mwenzake, si ndio? Kwa hivyo muulizeni huyu mkubwa wao. Na wale mabwana walipokuja wakaanza kuulizana kwamba nani ambaye aliyefanya hivi kwa miungu wetu? Nani ambaye aliyefanya hili tukio? Watu wakasema tumemsikia kijana ambaye aliyekuwa akiyatajataja, ambaye aliyekuwa akiwatajataja hawa miungu. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Watu wakamuita, qalu fa'tu bihi ala a'yunin annas, mleteni hadharani ili aweze kuulizwa. Na alipokuja walipomuuliza kwamba a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, je, wewe ndiye ambaye uliyefanya haya yote kwa miungu wetu? Tizama jibu la Ibrahim, akasema qala bal fa'alahu kabiruhum, ameyafanya haya ni huyu mkubwa wao. Yani hili sanamu kubwa ndilo ambalo lililoendesha operation ya kuweza kuua haya masanamu madogo madogo. Kwa sababu gani? Hili libaki lenyewe, sio? Yani kwa fikra kwamba hili sanamu halitaki ushirika, huyu Mungu hataki ushirika, anataki abaki peke yake. Mnapomwabudu mwabudu peke yake, sio mnamwabudu yeye, mnamwabudu na nani? Na hivi vijisanamu vidogo vidogo. Nabiyullah Ibrahim akawaambia muulizeni huyu mkubwa wao, lakini akawatega.
Akawaambia, in kanu yantiqun, ikiwa tu kwamba yanazungumza. Na wale watu wanajua kwamba haya masanamu hayazungumzi, wanajua kwamba hii miungu yetu ambayo tunayoiabudu haizungumzi. Kwa hiyo Nabiyullah Ibrahim akawa amewatega. Qur'ani inasema thumma nukisu ala ruusihim, wakainamisha vichwa vyao wale mabwana, wakamwambia Ibrahim, wewe unatambua kabisa ya kwamba haya masanamu hayazungumzi, haya masanamu hayaongei, kwa nini unatuuliza swali hilo? Nabiullah Ibrahim jibu lake likawa kwamba afatabuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum. Sasa nyinyi na akili zenu zote mlizokuwa nazo mnaabudu vipi kiumbe tofauti na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe ambacho la yanfa'ukum, hakiwanufaishi, hakina manufaa yoyote na nyinyi, hakiwaruzuku, wala yadhurukum, wala hakina madhara na nyinyi, mnaabudu vipi? Tizama, hii ni fikra ya kijana na ambaye Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuita kwamba ni kijana. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.